Watu wangu ni ajeni, kujeni niwaambie kitu. Najua hii video hamtaelewa, lakini there is a time mtakuja kunielewa. Ona, wakati ambao uko kwa nyumba ya Mwarabu, kama unajua uko kwa nyumba ya Mwarabu, siku hizi Waarabu hata wanalipia mtu ticket kama hujamaliza nini contract, na badala wakurudisha kwa ofisi, wanakurudisha direct airport. Alafu, mimi nilikuwa nataka kuwachanua. Kama maybe umekuja Uarabuni, hata kama umemaliza 3 months, tafadhali tafutana na ile app inaitwa Noon. N O O alafu N, inaitwa Noon. Inakuanga na maandishi ya yellow. Alafu ukishatafutana na hiyo app, i-download. Kama uko na miezi 5, maybe umemaliza mwaka, my friend, mimi ninawaomba mununue tu bags. Nunueni tu bags 3. Zile za baggage bag zikaange tu kwa hiyo nyumba. Kwa sababu mimi hawa watu sio watu wa kuaminika. Aya, kitu ingine, that is kama uko na vitu za kunini, vitu za kuweka. Juu unajua watu wengine wako hapa wenye wako na watoto, maybe ungetaka kununulia watoto nguo, viatu, maybe sweets, maybe umeona kathermos kazuri ungetaka kununua, unaona vitu kama hizo. Alafu kuna app ingine inaitangwa ya Shein. Inaitwa Shein, download hiyo app. Nunua tu kanguo kamoja. Hata kama uko na 3 months, hata kama uko na 5 months, kanguo kakukushikilia kama, yani at least upate. Na kwa hiyo app ya Shein kuna kuanga mpaka na kofia za wig, kuna wig zenyewe na ni supu sana. Wakati ambao umeshuka matuta na maybe Mwarabu amekulipia tiketi yako anakuambia ni kesho, we utachukua tu ako kanguo kako kenye umenunua Shein, utavaa bila stress, utaenda Kenya na utavaa hiyo wig yenye umenunua hapo Shein. Alafu utabeba bags, eh? Hata hakuna mtu atajua kama hujamaliza contract ama kumeenda aje. Alafu utatoka tu na ka shopping kidogo. Maybe kama rash kamoja, maybe utoke hapa na kamist, maybe utoke hapa na usisahau kununua viatu. My friend, I'm telling you, ukishafungua hiyo app ya Shein inakuanga na kila kitu. Kila kitu. Alafu guys, mimi ninawaomba mkuwe na simu mbili. Kama unajua uko katika nchi za Uarabuni, kuwa na simu mbili. Alafu moja Waarabu wako wasijue kama uko nayo. Yaani moja ikaange tu chini ya maji, wajuange tu uko na simu moja. My friend, hawa watu sio watu wa kuaminika. Alafu unaona hiyo location yenye uko, hiyo location hakikisha iko na mtu mwingine. Unaweza tafuta hawa TikTok influencers wa TikTok kama akina Rahagi, akina The Lucky Mom, akina mimi hapa, unanitumia na kusavia. Na save location yako, unanipea namba ya agent. Like mimi kuna kadem kanaitangwa Catherine, nashindanga tu kukaongelelea. Ako kadem, niko na namba ya boss wake, niko na namba ya ofisi, niko na location yake, niko na kila kitu. Na nimesave kwa wapi? Nimesave kwa Google Drive. Mahali siwezi delete. Unaona? So, alafu kitu ingine wa Kenya. Wakati uko katika nchi za Uarabuni, usitake kupiga piga picha na hawa watu. Na niwaulize swali, saa hii Mwarabu akikuitisha hiyo simu yako, angalia kwa gallery yako atapata vitu mbaya. Kama unajua atapata vitu mbaya, delete zote saa hii. Nimewachanua, delete zote saa hii please. Aya, kwa hiyo simu yako Mwarabu akikuitisha saa hii, ataona umepiga watoto wake picha, ama umechukua nyumba yake video, ama umechukua maybe vitu zake picha. Hawa watu ni vigeugeu. Anaweza pata kitu kadogo hapo kwa simu yako, akufunge maisha na milele. Unaona? Ama maybe akunini, aseme apewe, akulipishe fine. Unaona? So vitu zingine dogo dogo zisifanye tujiingize kwa nini, kwa manini makubwa makubwa. Alafu watu wangu acheni niwachanue tena. Watoto wa Waarabu msiwachune chune. Wakati ambao unachuna mtoto wa Mwarabu, kama kuna mtu mwingine aliita mtoto wa Mwarabu fuck. Alimuita hivyo. Sasa kumuita hivyo, Imagine mtoto akaenda akaambia mamake akilia. Imagine huyo kadama alidanganyishiwa vitu mingi mpaka akaambiwa amefundisha mtoto kuwatch porno, yaani vitu mingi mingi. Kwa hivyo watoto wa Waarabu, tafadhali kama unajua wewe ni mtu wa mahasira, mahasira zisikutume kwa mtoto wa Mwarabu. Ati uende ukamchape ama umchune, hapana. Wacha communication tu ikue jicho, muangalie na jicho mpaka apige duru, lakini usijaribu kumkaribia. Alafu guys, kitu ingine yenye nataka kuwachanua kwa nyumba za Mwarabu, niliwaambia siku hizi wamechanuka, hawaweki CCTV zenye zinaonekana. Unaweza pata kalamu mahali, unaweza pata hata tai, unaweza pata hata hizi manguo zao wanavaa, hizi madhob, unapata CCTV ziko huko, eh? Kwa sababu siku hizi wamenotice tuna nini, tunatoanisha vitu zao, tunaweka TikTok kwa nyumba zao. Watu wengine sijui wako na nini. Si muliona kama ule demu Mkisii mwenye alisimama kwa kiti ya Mwarabu akapupu ndio apewe gift? Si muliona kwa TikTok? Si mnaona vile TikTok imepoteza watu? Kwa hivyo mimi nawachanua ki watu wangu na nitazidi kuwachanua. Na before we go far, kindly subscribe, share, like and turn on the notification bell. Na kama uko kwa nyumba ya Mwarabu, kaa tu ukijinini, ukikuwa prepared anytime. Alafu homesick isikufanye useme unataka kurudi Kenya kama uko kwa nyumba zuri. Aya, homesick isikufanye ukemboi kama uko kwa nyumba zuri, si ndio? Tofautisha homesick na dry spell, si ndio Wakenya? Haki mimi nawatakia kila heri, tuzidi kuombeana na Team Strong tafadhali, tupendane. Mmoja wetu akishikwa na shida tunakuja tunamsaidia, sio kuanza kumchekelea. Like kuna msichana nilikuwa namuongelelea sura mbaya, na kama uko na namba ya sura mbaya, kindly ni connect na sura mbaya. Ama uniambie tu namba yake ni gani, ama rafiki wake wa karibu ni gani. Mumeenda kwa TikTok yake, mnamwaga mtu matusi hapo, hamjui chenye alipitia kwa nyumba ya Mwarabu, eh? Nyinyi mnajua kwamba watu wengine wanarepiwa kwa hizi nyumba na wananyamaza tu. Watu wengine wanachapwa, watu wengine wananyimwa hata chakula, watu wengine hata wananyimwa hata salary. Nyinyi mnajua kuna Waarabu wabaya. Kama wewe ulipata Mwarabu mzuri, tafadhali shukuru Mungu. Shukuru Mungu na uombee hao wengine na tuache chuki. Team Strong mimi nawatambua. Nawatambua tunaweza fanya maajabu, tunaweza fanya kitu ya maana kuliko kubody shame watu, eh? Tunachanuana vile mtu anapaswa kupika hizi machakula zao, vile mtu anapaswa kwenda Kenya alafu asomee ucaregiver, vile mtu anafaa kwenda Kenya alafu asomee mambo na driving, vile mtu anafaa kwenda Kenya alafu asomee mambo na catering, outside catering. Hizo vitu ndio tunataka, eh? Lakini matusi ya TikTok haisaidii.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and
Welcome to the Ivano TV, please subscribe.